Braza Kisugu, mjini kumewaka.
Ya, mjini kumewaka, mjini kumekuwa kwa moto, uchochoroni ukipita maneno, vidole vimekuwa vingi, mayowe yamekuwa mengi, lakini ndio mambo ya ushabiki wa Simba na Yanga, ndio maana ya utani wa jadi. Watani wa jadi wamekuja juu sana, wanakera, wanauzi, lakini hakuna namna kwa sababu sisi ni watani wa jadi Simba na Yanga, lazima tuyakubali. Na haya si ya majambo ya wiki moja wiki mbili, ni jambo zaidi ya miezi mitatu minne mpaka mwaka. Ili jambo tukubali tu, wana Simba tuko nalo. This is football, ndio utani wa Simba na Yanga ulivyo.
So mmejiandaa kwa maumivu kwa kipindi chote hiki.
Ya, tumejiandaa kwa sababu siku zote niwapenda kusema na nitaendelea kusema kwamba matokeo ya Simba na Yanga yanaishi. Matokeo ya Simba na Yanga yanatembea. Maana yake historia itaendelea kuzungumzwa siku hadi siku. Kwa hiyo tuzoe tu, hakuna namna katika hili.
Matokeo ya Simba na Yanga, matokeo ya kufedhehesha yameondoka na watu ndani ya Simba. Kocha Robertinho leo amepewa mkono wa kwaheri. Klabu ya Simba imethibitisha kuachana na mwalimu huyo. Kisugu, kwa unavyoangalia kuondoka kwa Robertinho, kwa upande wako una kipi cha kuzungumza?
Kwanza lazima nikiri waliomleta ndio ambao wamemuondoa. Kwa ni jambo la kwenda kuwaunga mkono viongozi kwa sababu wamekwenda kufanya maamuzi ambayo mimi nafikiri sahihi na wakati sahihi. Mwalimu Robertinho kuhakikisha kwamba yeye kazi yake kubwa Simba anaweza kupata mafanikio. Naamini kwamba watu wengi wanaweza wakaona kwamba kufukuzwa kwa mwalimu kwa Robertinho kumechangiwa labda na matokeo ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mimi kitu ambacho nakijua, kabla haya matokeo tayari mchakato wa kumuondoa Robertinho ulikuwa uko tayari, kwa sababu namna ambavyo team performance yake, namna ambavyo timu inavyocheza, naamini kwamba kila mmoja alikuwa anaona viongozi wa kuruzishwa. Kwa hiyo imepatikana sababu ya kumuondoa Robertinho, ameondoka Simba Sports.
Mmoja kati ya mtu ambaye ulikuwa unamsifia na unamtetea sana Robertinho, mara nyingi tulikuwa tunazungumza, Bwana Kisugu, wanasimba wanalalamika boli haionekani, haitembei. Wewe unasema Robertinho ni kocha bora, anacheza mpira kwa mbinu. Sasa nadhani utakuwa kwa hiki ambacho kimetokea, nadhani utakuwa kuna kitu umekiona kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa.
Akuondoka Robertinho kwa Simba Sports hakumaanishi kwamba Robertinho sio mwalimu mzuri. Si kweli. Mwalimu Robertinho ameondoka Simba, bado ameweka historia Simba. Ni mwalimu pekee ambaye amekaa miezi 11 kwenye nchi yetu ya Tanzania, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Lakini nimesema hapo awali, waliomleta, waliomuona bora ndio ambaye waliomuondoa Simba Sports. Kikubwa sisi kama mashabiki, kama wapenzi, ni kwenda kusupport katika kile ambacho kilichofanyika. Lakini kuondoka kwake Robertinho Simba Sports hakuondoi ubora aliyokuwa nao. Moja kubwa ambalo alifanya Robertinho kuona Simba amepeleka kwenye njia sahihi. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ukiangalia katika orodha ambao vilabu vilivyoshiriki Champions League ni Simba Sports. Nani aliyotupeleka? Mwalimu Robertinho. Lakini kila jambo lina wakati. Kila kilichokuwa na mwanzo kina mwisho. Robertinho kufika mwisho, kikubwa tumtakie heri huko aendako.
Lakini Kisugu, unadhani matokeo mabaya ambayo umeyapata kutokana na Yanga ndio amesababisha Robertinho kuondoka na kocha wa viungo?
Moja, kwanza lazima tujue mwalimu wa viungo, moja ya pendekezo mwalimu Robertinho ambalo amemleta. Mashabiki wengi, wanachama wengi wa Simba walikuwa wanalalamika namna ambavyo timu yao ilivyoona kwenye performance, hususan kwenye physical fitness. Kwanza tuwapongeze viongozi wa Simba, wamekuwa wasikivu kuwasikiliza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanalalamika kwamba timu haiko physical fitness. Kwa hiyo mizali mwalimu Robertinho amemleta mwalimu wa viungo. Na naamini utendaji wa mwalimu wa viungo haujaridhishwa na management ya Simba, na ndio maana viongozi wa Simba wakaamua kwenda kufanya maamuzi ya kuondoka. Na siku zote unapotaka kujenga lazima unaanza kufanyaje? Kubomoa. Baadaye unajenga. Mimi naamini kwamba viongozi wa Simba wako katika msimamo mzuri wa kujenga ili kuhakikisha kwamba Simba inarejea kwenye ubora wake.
Wapo ambao hawakubaliani na kuondoka kwake, wapo ambao wanaamini kama Robertinho kaonewa.
Huwezi ukaridhisha watu wote. Na ndio maana kuna viongozi wanateuliwa. Kazi yao wao viongozi ni kufanya maamuzi katika yale ambayo yanastahili kufanyika maamuzi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba ina zaidi ya wanachama milioni 35 mpaka 40. Huwezi ukaridhisha wote kwenye Simba.
Hata wakati Robertinho watu wanazungumzia kwamba Robertinho hafai aondoke, hata mimi nilikuwa namtetea mwalimu Robertinho kwa sababu wanadamu mawazo huwa hayafatani, kila mmoja na mawazo yake na mtazamo wake katika mambo, si ndio? Yawezekana katika wawili mmoja akawa sahihi, mmoja asiwe sahihi. Lakini yote kwa yote management, kwa sababu wao ndio wana mamlaka, wao ndio wana maamuzi, tumewachagua wenyewe, wao ndio wana haki ya kuamua katika kile ambacho mashabiki wanachokizungumza. Mashabiki wameiona timu haiko physical fitness, mwalimu wa physical fitness ameondoka. Mashabiki walikuwa wanasema, wanalalamika boli halitembei, jinsi ambavyo Simba walivyozoea, sio ile Simba ambayo wanafanyaje unaiona. Kwa hiyo leo mimi naamini waandishi wa habari, chukueni nafasi hii, nendeni mkawape pongezi viongozi wa Simba, maana yake wamekuwa wasikivu kuwasikiliza wanachama wao kile ambacho wanafanyaje wanachokitaka. Kwa hiyo haya ni moja ya matekelezaji ambayo wamekwenda kutekeleza uongozi uliokuwa madarakani kumuondoa Robertinho kwa sababu wamesikia maoni ya mashabiki wao.
Kwa hiyo boli ilikuwa haitembei.
Wao kwenye mitazamo yao, kwa sababu wao mitazamo ya kwao na mimi na mitazamo ya kwangu. Kuna mwingine kwenye mpira anataka boli litembee na ushindi upatikane. Kuna mwingine anataka boli lisitembee lakini ushindi upatikane.
Sasa kwako wewe Kisugu unataka nini? Boli litembee ushindi upatikane au
Mimi cha kwangu cha kwanza nilikuwa nataka point 3. Na ndio kitu ambacho Robertinho alikuwa amewini kwenye Simba. Sio? Lakini Robertinho ameondoka kwa sababu wanachama wengi wanasema boli halitembei. Na Waswahili wanasema wengi wape. Kama viongozi wa Simba hawakumsikiliza Kisugu, wamesikiliza wanachama wengi wa Simba, wamekwenda kuyatendea kazi. Kwa nini tusiwape kongore viongozi wa Simba walio madarakani?
Kwa hiyo Kisugu, kwa maana kwamba ungekuwa kwa mfano wewe ndio kiongozi mwenye mamlaka pale Simba, matokeo unapata. Kwa hiyo usinge mtimua Robertinho kwa sababu matokeo yanapatikana.
Wakati huo mimi ningekuwa kiongozi pia ningesikiliza maoni ya wale ambao nawaongoza. Yaani mimi ningekuwa kiongozi moja, ningesikiliza maoni ya wale ambao wanafanyaje? Viongozi. Kwa hiyo ukiniuliza ningekuwa wewe, hata mimi kabla ya kufanya maamuzi ningesikiliza mashabiki wangu, wapenzi wangu, wale naongoza nini wanataka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba umekwenda kutekeleza yale ambayo wanasimba walikuwa wanataka.
Na Kisugu, kuna wale ambao wanasisitiza pia kwamba hata viongozi wanapaswa kuwajibika. Kwa hiyo viongozi pia wasikilize hao kwamba viongozi wajiuzuru, kwa sababu umesema viongozi wamewasikiliza mashabiki kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Ni kweli nimeona kwenye peji mitandao watu wanazungumza sana, lakini kimsingi majibu yako yako hivi. Wanaolalamika kwamba pia uongozi haufai, nenda ka search ni asilimia ngapi katika wale. Unapotaka kwenda kufanya maamuzi lazima uangalie asilimia waliokubali na wafanyaje, waliopinga. Lakini mimi binafsi tulichoambia viongozi waondoke, sio? Je, majukumu yao viongozi kwenye Simba ni nini? Majukumu yao wanatekeleza. Kiongozi hawezi kukupa matokeo ya dakika 90. Jukumu la kiongozi kuhakikisha kwamba timu inakaa kempu, timu inasajiliwa, vijana wanakula vizuri, mishahara wanalipwa. Hayo viongozi watekelezi. Maana yake wanatekeleza. Wanaotakiwa kwenda kuweka wajibu ni technical bench pamoja na wachezaji. Lakini niseme tu, niwaombe viongozi wa Simba, naamini bado maamuzi magumu wanahitajika kwenye Simba.
Lakini wapo ambao wanaamini kwamba uongozi ndio una shida na sio mwalimu.
Wanaoamini waache endelee kuamini, ni mawazo yao. Lakini nendeni mkawaulize majukumu ya viongozi katika kuongoza timu ni yapi? Wakishapata majibu ndo baadaye waende washinikize viongozi waondoke madarakani. Tuna viongozi Simba wa namna mbili, tuna mwenyekiti wa bodi, tuna mwenyekiti wa klabu. Yupi wao wanataka aondoke ambaye hatekelezi majukumu yake? Je, unajua majukumu ya uongozi ni nini? Sasa niwaambie, kwenye timu kuna package tatu. Uongozi kazi yao kubwa, moja, kuhakikisha wanasajili timu. Pili, kuhakikisha wanalipa mishahara katika wale ambao waliofanyaje, waliosajili. Lakini tatu, kuhakikisha huduma zote ambazo wanastahili wachezaji kupewa, kupata, wanapata. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Kazi ya matokeo ni technical bench pamoja na wachezaji. Pati ya pili. Pati ya tatu, kuna mashabiki ambao ndio kama sisi. Kazi yetu ni kusapoti na kulaumu pale ambapo tunapoona pana stahili ya kusapoti, pale ambapo tunapoona pana stahili ya kufanyaje? Kulaumu. Lakini leo nizungumze tu, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tukilala tukiamka, kwa viongozi hawatekelezi majukumu yao. Kuna muda hata baadhi ya wachezaji wanaweza wakafanya vitu ambavyo havistahili kufanywa, wanajua mwisho wa siku viongozi ndio watakaokwenda kuhukumiwa. Brother, first half Simba na Yanga mlikuwepo uwanjani? Mmeona performance ya Simba first half. Second half ni Simba ile. Nini kimetokea kwenye vyumba?
Kwa ile kwa Simba kumbe ya second half.
Unaweza kuona ni Simba mbili tofauti.
Kilichobadilisha ni nini sasa Kisugu? First half
Wachezaji wamecheza first half vizuri, second half wachezaji wanaonekana kucheza vizuri, tempa ya Simba imepungua. Unamwangalia kidogo Salum Abdalla. Why? Unamshutumu Mangungu afanyeje? Aingie uwanjani, brother. Niwaambie tu.
Kwa shida ipo kwa wachezaji.
Nendeni mkawaulize wachezaji.
Shida ipo kwa wachezaji.
Nasema hivi, nendeni mkaulize wachezaji bonus walioambiwa wakifunga Yanga shingapi wanapewa? Guys, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Pale panastahili kushtumu tushtumu. Pale ambapo tunapoona pastahili kushtumu, tusishtumu kwa sababu tu ili mradi tuzungumze hayo. Simba tumezoeleka sana na baadhi ya maplayer kwenye timu yetu. Wanaamua kufanya kwa sababu wanajua mwisho wa siku hawaguswi. Tofauti na watani wetu. Kuna mwaka mimi namjua mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wa Yanga walinunua mabegi. Wakaenda kumwambia bwana tuachie timu yetu mabegi hapa, beba nguo zako ondoka brother. Au tunaogopa kusema kwa sababu wachezaji marafiki zetu au ndugu zetu tunachati nao. Mimi niwaombe tu management ya Simba. Naamini bado maamuzi magumu yanahitajika kufanyika katika Simba ili Simba iweze kurejea katika standard yake. Tunaumia. Kufungwa na Yanga kunauma brother.